Yaani mke wangu, unajua nini? Mimi nimekataza mara ngapi manguo ya design kama hiyo, watu wanapita hapa afu hutaki kuelewa kwamba kiza unaosha vyombo hata kama ni nje kwetu, lakini sio poa bana.
Hivi baba, mbona mambo ya kizamani sana eh? Eh?
Kizamani najikuta,
Sasa hivi ni kidigitali, alafu mimi sio mzee. Sijafikia umri huo. Sawa baba eh?
lakini mimi nakwambia kila siku, haya ni maisha tu, ipo siku utayakumbuka.
Samahani.
Ona sasa eti
Yes, hello.
Eh, umfaa yupo.
Mjomba wako yupo leo? Nimekumisi mno kipenzi changu.
Baby umenizi. Basi sawa, sijali, nakuja sasa hivi. Subiri niambie natoka. Mimi nimekumisi. Kweli.
Fanya mpango sasa.
Basi sawa baby, nakuja sasa hivi.
Nakupenda pia mami.
mke wangu, mbona sasa umeenda kuongea na simu huko hivi? Ulikuwa unaongea na watu gani?
Yaani mume wangu, hapa nilipo ninawahi, naenda vikoba. Naenda ndani, nikirudi nipe hela rejesho. Sawa baba?
Ah, we nenda bana, maisha yenyewe magumu hapa we, kama unavyoona.
Mume wangu, mimi naenda vikoba, nachelewa. Na hivi vyombo sitamalizia, naomba unisaidie kumalizia maana nachelewa. Mimi si unajua mimi ni katibu.
Kwa hiyo katibu ndo uende namna hiyo ninavyoangalia hivyo.
Kwani nikoje mume wangu? Mbona nimevaa tu vizuri nimependeza.
Wewe unaona uko sawa kabisa.
Jamani, kwanza nilikuwa naomba hela.
Alafu eti na vyombo ya maisha. Unaona maisha yenyewe yalivyo magumu hivi, afu sijui hela ya vikoba, baiskeli yenyewe imeharibika, natakiwa nipeleke mkaa sehemu hapa, nimeshachelewa.
Sasa kama wewe una hela ya kunitunza mimi, ulinioa nini? Nifubaye au? Naomba hela.
Ah, haya, we nenda.
Sawa, hivyo vyombo nivikuta vimeoshwa, maana sina muda.
Lakini haya ni maisha tu.
Haribi, uamuzi gani umechukua? Niambie, mjinga gani kakudanganya? Niambie mamo, mbona wanipa wakati mgumu? Nifanyeje?
Unajua nini?
Dumbe.
Yaani mimi kile ukijaga wewe mimi na enjoy sana.
Kweli.
Kabisa. Yaani na wewe unanijulia.
Hata mimi pia napenda jinsi unavyokuwa.
Wazazi wako wamekulea vizuri wewe rafiki yangu. Yaani chimame.
Asante baby.
Sasa ngoja hapo kuna mwanangu mmoja nimpigie simu hapa. Na huyu jamaa wangu au mchizi wangu sana. Semaje kunitambulisha demu wake rafiki yangu. Sasa mimi nataka ni overtake, niambie bwana mimi naoa.
We.
Mimi mwenyewe nimepata pisi kali. Naoa.
Asante kwa kuniheshimisha.
Maana kila siku wewe unakuja tu kunakaa wiki, muda mwingine ndio unakaa hivyo siku kadhaa, afu matokeo yake msije mkaonana bure akakutongoza.
Ina wivu.
Sasa ndio hivyo mwanangu ule.
Acha wivu basi.
Japokuwa yeye ana itikadi za kilugha lugha ila fresh mwanangu sana, namkubali sana. Ngoja nimpigie simu.
Ay, pigie.
Gojo. Ni aje? Wewe mwanangu wewe uko wapi? Nyumbani? Sikiliza sasa, njoo maskani. Vipi shemeji ametoka? Alafu kila siku nakwambia nitambulishe shemeji, hutaki kunitambulisha. Mambo gani hayo rafiki yangu? Acha mambo yako bwana. Sasa wewe leo zamu yako. Wewe njoo, wewe njoo. Maana ungekuwa uko na shemeji ningekwambia uje naye nikutambulishe, yani wote nikutambulishe wewe na nani? Na shemeji yangu mumjue nani ndugu yenu. Hamna shida. Hapa hapa sijama bwana, nyumba ndio ile. Usije ukachanganyikiwa na mageti. La kijani, la kijani usisahau. Poa basi. Fanya chapo mwanangu, si unajua mtoto anataka rudi kwao, si unajua tena mtoto wa geti kali. Peace mwanangu, hamna noma basi poa. Haya bwana. Huyu ndugu yangu. Nani? Gojo. Oa, ingia mwanangu, karibu.
Yangu anakunywa.
Ah, bro.
Ni aje?
Safi
Oe, kwema mwanangu.
ni aje?
Fresh.
Sister mambo.
Karibu bwana, karibu.
Ah, nashukuru sana.
Karibu ukae bwana.
Eh,
Niambie ndugu yangu.
kwema lakini.
Ah, kwema bwana, wewe mimi ninakupigia simu muda hapa tu dakika 2 au ulikuwa unapiga piga doria hii mitaa?
Ah, hamna bana. Si unajua pale karibu tu.
Ah, bwana sikiliza nikwambie rafiki yangu.
Ndio.
Huyu bwana shemeji yako. Unajua maana mimi naonaga wewe unitambulishi afu mimi sijataka kumuona nikasema ah, huyu mwanangu ngoja mimi nimpigie simu nimtambulishe, msije mkaonana njiani afu mkatongozana, si unajua.
Kweli kweli.
Mambo mengi bwana. Karibu ukae, karibu ukae ndugu yangu.
Ah, nilikuwa ninakaa sasa bana. Ah, ndo shemeji kwa hiyo. Ah, oh, wewe unajua ni ndugu yangu eh.
Huyu ni shemeji yako. Na mimi nataka kuoa.
Ni brother kabisa ni.
Na mimi nataka kuoa huyu.
Yeah.
Kwa hiyo nataka nikatoe posa, unamuonaje?
Of course sio mbaya lakini bro, wewe ni rafiki yangu sana.
Ndio na
Ah, kikubwa shemeji, sidhani kama ana tabia ambazo ningetaka kukuambia, lakini kikubwa mtu unayetegemea kumwoa asiwe na mambo ya uongo, mambo ya usaliti nini, si unajua tena.
Okay. Ndio. Umesikia baby? Anasema mambo ya usaliti, uongo. Hii pisi mimi naelewa. Unajua huyu hapa anakujaga kwangu, anakaaga muda mwingine wiki, muda mwingine anakaaga wiki 2, mpaka wiki.
Ah, ndio. Sio mbaya. Eh,
Umesikia lakini anavyosema kwamba usiwe muongo, usiwe na mambo ya ajabu ajabu, sijui nini na nini.
sasa bro, ah, mi ngoja niwepo ndani hapo. Remote zipo hapo karibu.
Remote iko pale pale.
TV iko on ya.
Hamna shida, hamna shida.
Okay.
Ah, poa mwanangu.
Haina.
Unasikia rafiki yangu maneno aliyokuambia?
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani unatakiwa uwe mwaminifu, uwe nini, biashara ya uongo uongo bwana haifai. Sawa.
Mm.
Wewe nakupenda sana. Sema mchizi anazugazuga hapa baadaye nini au nikurudishe kwenu?
Mm.
Unataka kurudi?
Nirudishe mimi nyumbani.
Unataka kurudi nyumbani.
Mm. Nirudishe.
Poa basi nyanyuka tuende kama vipi?
Mm.
Au twende kwanza ndani. Alafu ndo kurudisha au.
Nipeleke tu niwaishi tu nyumbani. Eh.
Sasa ngoja. Ngoja nimwaishe hapo nani stand hapo arudi kwao chapu, maana naona kama muda umeenda hivi. Alafu tutakuja tuongee. Ah, poa. Tena zetu shimama. Ila wewe tena. Ah, jamani Mungu kuki.
Ulisema sikiwambaza penzi letu ukuta wa chuma, nikitoka kiwalaza utanistiri nywele za nyuma, utanilinda